Assalamu alaikum, karibuni Farwat's Kitchen. Kama wewe ni mgeni kwenye channel yangu, karibu sana. Tafadhali usisahau kusubscribe. Kwenye video hii nitakuwa naonyesha jinsi ya kupika mchuzi wa nyama ya mbuzi mtamu sana. Kwa hiyo kwanza kabisa weka mafuta ya kupikia kikombe robo, alafu yakishapata moto utaweka vitunguu maji viwili na uvikange mpaka viturn golden brown. Na vitunguu vikisha turn golden brown, utakuja uweke kitunguu saumu pamoja na tangawizi kijiko kimoja cha chai, pilipili manga nusu kijiko, curry powder, sambar masala na bizari nyembamba. Lakini pia unaweza ukaongezea spices nyingine ambazo kwamba itakuwa uko nazo ama itakuwa unapendelea kuongezea. Na pia kama sambar masala sio lazima kama huna. Alafu utazipika hizo kwa sekunde kadhaa, lakini hakikisha wakati huu unapunguza moto. Wakati wa kuweka spices unaweka moto mdogo mdogo. Na baada ya hapo utaweka pilipili boga pamoja na dania, na kama una carrot pia unaweza ukaweka, ama kama una njegere au peas pia unaweza ukaweka. Alafu pia utaweka tomato ambazo kwamba umezisaga. Hizi zangu ziko donge, niliziweka kwenye freezer lakini hazina neno. Kwa hiyo utaweka tomato zako kama tatu hivi ulizoziblend. Alafu pia utaweka chumvi, lakini kuwa na tahadhari wakati wa kuweka chumvi kwa sababu nyama itakuwa umeichemsha na chumvi. Alafu pia utaweka tomato ya mkebe ama nyanya ya kopo vijiko viwili vya mezani na ukoroge vizuri. Kisha utafunika tomato zako mpaka ziive vizuri ama zikauke maji kama hivi mnavyoziona. Hakikisha tomato zako zina, yani kama mafuta yanakaa juu hivi, zinakuwa kama hivi yani. Na baada ya kufikia hapa utaweka viazi vyako ambavyo kwamba umevikatakata kama hivyo. Utaweka viazi na ukoroge vizuri. Alafu pia utavifunika hivi viazi kwa takriban dakika 5 hivi kabla ya kuweka nyama. Ama unaweza pia ukaweka nyama tu baada ya kuweka viazi. Lakini nitafunika viazi hivi niviache kwa takriban dakika 3 hivi. Na baada ya hapo nitafunua, alafu sasa ndo niweke nyama. Na kama nilivyotangulia kusema, nyama yako itakuwa umeichemsha na chumvi, kwa hiyo huenda kusiwe na haja ya kuongeza chumvi kwenye mchuzi huu. Kwa hiyo kama nyama yako ilichemsha na chumvi nyingi, basi unaweza usiongeze chumvi. Utaweka nyama yako kama hivyo, ukoroge vizuri. Na kama nyama yako ina supu ya kutosha ambayo kwamba itasaidia viazi kuiva, basi itakuwa hakuna haja ya kuongeza maji. Lakini kama supu ni kidogo, basi itabidi uongezee maji ambayo kwamba yatasaidia kuivisha viazi. Kwa hiyo kisha utafunika na uache viazi viive. Kama mnavyoona hapo viazi vimeiva. Kwa hiyo baada ya viazi kuiva utakuja uweke dania ile iliyobakia pamoja na pilipili mbichi na ukoroge vizuri. Alafu pia utaweka royco, lakini royco sio lazima, lakini huwa inasaidia kidogo, inasaidia mchuzi kuwa mzito mzito. Kwa hiyo nitaweka royco, nitachanganya kwenye maji, nitaweka kama kijiko kimoja hivi cha mezani, alafu pia nitaweka na maji, nikoroge vizuri, niweke kwenye mchuzi huu. Na pia kama una zabibu unaweza ukaziweka zabibu zako, yani zile zabibu kavu unaweza ukaweka, inaleta ladha nzuri kwenye mchuzi. Wakati unakula mchuzi huku unatafuna tafuna zile zabibu, inakuwa inaleta ladha nzuri. Kwa hiyo kama una zabibu pia unaweza ukaweka kwenye hiyo step ya mwisho. Na baada ya hapo, baada ya kuweka royco, unaweza ukaacha mchuzi wako kwa takriban kama dakika moja hivi, na mchuzi wako itakuwa uko tayari. Kama mnavyoona mchuzi ndio kama hivi, na unaweza ukala mchuzi huu kwa vyakula tofauti tofauti, kama ni wali, sima, chapati, yani chochote tu unaweza ukalia mchuzi huu. Asanteni sana kwa kuangalia video yangu na kwaherini.